Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote unayenitazama. Ni marufuku kwa mwanamke binti aliyokoka kuvaa suruali, maana ni machukizo mbele za Mungu, na ni marufuku kwa kijana kuvaa mlegezo aliyeokoka, maana ni machukizo mbele za Mungu, na ni marufuku kwa mtu aliyeokoka kuifatisha dunia, maana rafiki wa dunia ni adui wa Mungu, hususan katika siku hizi za mwisho. Yesu amekaribia. Kile kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, Biblia inasema msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze nia zenu kwa kufanywa upya katika kumfuata Kristo Yesu. Mtu aliyeokoka anabadilishwa kuanzia ndani mpaka nje. Nimekuja tu kusema kwamba Yesu amekaribia kurudi, na kama ulikuwa unafanya hivyo, binti, mama, kijana, na uache na utubu na uache dhambi, Yesu amekaribia kurudi. Maana majira tuliyonayo kwa ibada na tukio inaitwa unyakuo, parapanda ikilia, Biblia inasema wenye dhambi hawataisikia parapanda. Kwa hiyo nimekuja tu kusema nyakati tulizo nazo, nyakati ambazo za uovu mwingi duniani, hali mbaya katika dunia, hali mbaya kwenye makanisa, hali mbaya katika kila eneo. Usalama uko kwa Yesu, na usalama ni kutubu dhambi na kumwamini Yesu, na unaacha kuifuatisha dunia. Nimekuja tu kusema kwamba ni marufuku kwa mwanamke aliyeokoka kuvaa, ni maana ni machukizo mbele za Mungu, na ni marufuku kwa kijana kuvaa mlegezo aliyeokoka, maana ni machukizo mbele za Mungu. Na kama hujaokoka, okoka, na kama umerudi nyuma, tengeneza leo. Yesu amekaribia kurudi. Ni mimi Pastor Musa Kilamba. Share ujumbe na watu wengine. Amen. Amen.